Kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ndani ya nchi yetu. Binafsi napenda niwashukuru kwa namna mlivyonipa ushirikiano tangu nimepata dhamana ya kuliongoza taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie kuwa nitashirikiana na kufanya kazi nanyi kwa karibu zaidi, ikiwa ni pamoja na kushughulikia baadhi ya concern au changamoto au yanayowasibu yaliyoletwa hapa na mwenyekiti wenu wa Baraza la Wahariri Tanzania. Kwa niwahakikishie kwamba serikali ninayoiongoza itakuwa pamoja nanyi. Tutafanya kazi kwa karibu na tutawashirikisha kama mmoja wenu alivyoomba. Ndugu zangu, sasa niende kwenye yale yaliyoulizwa. Leo hii ni vizuri kwamba mimi sikuja tu kuambia maneno nitoke niende zangu, lakini tunazungumza. Mmezungumza nami nitazungumza, na tutapanga mipango baadaye huko tukutane ili kumaliza haya ambayo leo hatutamaliza kuyazungumza hapa. Nianze na aliyoyazungumza mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, na la kwanza alizungumzia hali ya uchumi ya vyombo vya habari, kwamba vyombo vya habari baadhi yao vinafungwa, vinashindwa kujiendesha. Na sababu ni kwamba imenyimwa matangazo. Sijalikuta kwenye meza katika faili zote nilizozitoa, hili sikulikuta. Lakini pia niseme matangazo haya kuna ya serikali, kuna ambayo yanatolewa na sekta binafsi. Nadhani zaidi ni competitiveness ya vyombo vya habari kwenye kupata haya matangazo. Kwa wale ambao wako wanahima, wako active kupata haya matangazo na kwa wingi, na ni matangazo ya aina gani, yanalipwaje, wale wanakwenda vizuri. Lakini wale ambao hawa Zanzibar network yote akina Masuluhu, tumefungua kituo cha TV kinaitwa Sunet, Suluhu Networks TV. Lakini nadhani kimeanza mwaka jana kidogo kidogo, mwaka huu kimepata license ya kujiendesha. Lakini mpaka leo mishahara tunachanga, hatujawa active kupata matangazo ya kukiendesha hicho kituo. Bado tunachanga kina Suluhu, ndio tunalipana huko mishahara. Tunalipa wahariri, tunalipa watu wa news, tunalipa nani kwa kuchanga. Sasa wito wangu kwa wenzangu ni kwamba changamkieni matangazo, ndio mtaweza kugenerate pesa tuweze kulipa na kuendesha kituo. Sasa na wenzangu ambao wako kama kituo cha kina Suluhu, naomba wachangamke kwenye matangazo. Kama kulikuwa na hilo katazo, mimi sikulikuta, lakini nataka niwahakikishie wakati wangu huu sitakataza. Matangazo ni kinyang'anyiro na uwezo wa mtu kupata matangazo na kujiendesha. Lakini pia kulikuwa kuna swala la kulipa madeni ambalo Waziri Mkuu alishalishughulikia. Niwahakikishie tu kwamba nami nitafanya kazi na Waziri Mkuu tuone jinsi tutakavyoweza kulipa kidogo kidogo. Lakini katika madeni haya lazima tuyafanyie verification, tuyathibitishe kwamba ni madeni halali. Baada ya kuyathibitisha tutaanza kulipa kidogo kidogo. Hatutaweza kulipa kwa mkupuo, lakini kwa awamu baada ya awamu tutaweza kulipa. Swala jingine ni package ya corona stimulus. Ndugu yangu, hili ni zito kidogo. Niwe mkweli, hili ni zito. Kwa sababu kama nchi pia tuko kwenye mkumbo huu, nasi tunahangaika na wengine huko kutafuta package itakayo to stimulate kutokana na kudorora kwa uchumi kutokana na janga la corona. Sasa kwa sababu sisi wenyewe huku juu uchumi wetu tulikuwa tunakuwa kwa asilimia almost 7, tumeshuka mpaka 4, mwaka huu tunaomaliza 5.5. Alhamdulillah tunapanda. Sasa jinsi tutakavyopanda vizuri tunaweza tukaliangalia, lakini kwa sasa Nataka niwe mkweli tu kwamba kwa sasa hatutaweza, kwa sababu hata uchumi wenyewe wa nchi na wenyewe uko kwenye hiyo package, tunahangaika kukombolewa huko. Sheria ya habari imeunda vyombo vinne vinavyofanya kazi zinazofanana. Nataka niwaahidi kwamba na pia ombi mkononi kwangu kuangalia chombo hiki cha msemaji mkuu wa serikali kuifanya taasisi ya kusimama yenyewe. Sasa wakati tunatizama hilo, tutayaangalia na haya mengine yote, na katika kuyafanya hayo hatutafanya sisi pekee yetu serikali, bila shaka tutataka jukwaa la wahariri mje, taasisi nyingine za vyombo vya habari, tukae pamoja tuyaangalie na tuone tunakwendaje kwa manufaa mapana ya taifa letu. Si kwa manufaa ya upande mmoja, lakini mapana ya taifa letu. Kuna swala kwamba kwa nini baraza lisipate ruzuku ya serikali wakati bunge na mahakama zinapata. Sasa hapa ndugu yangu ni kwamba bunge na mahakama, katiba lazima ipate ruzuku kutoka serikalini. Baraza au jukwaa la wanahabari bado halijawa, lakini tuendelee na mazungumzo, tuone tutafika wapi, jinsi ya kufanya kazi pamoja, na kama kuna ruzuku ni kwa kiasi gani na vipi iweze kutoka. Tuendelee na mazungumzo. Kama anavyosema siku zote, mazungumzo siku zote hufikia pazuri. Jambo la nne uliongelea kwamba mipango yetu ya kiserikali dira ya 2025 haikushirikisha vyombo vya habari, like haikuzungumzia sana vyombo vya habari. Vyombo vya habari, sekta ya habari ni moja kati ya sekta tunazofanya nazo ndani ya serikali. Kwa hatuwezi kupanga mipango mikubwa hivi bila kuiangalia vizuri sekta ya habari. Inawezekana hatukutaja activity moja moja ndani ya mpango, lakini kuna policy statements ndani ya mpango ambazo zitashughulikia vyombo vya habari. Sasa ili twende kwenye hatua hii ambayo umeitaja, inabidi sasa tuibue tulioyazungumza ndani ya mpango ule na tuanze kuyachakata sasa tunafanyaje ili vyombo vyote vya habari au taasisi za vyombo vya habari ziweze kuingia na tufanye nazo kazi kama vile ambavyo tungekuwa tunaona inafaa. Umekubali kwamba kuna kanuni nyingi zimefutwa ambazo zilikuwa haziko vizuri kwa vyombo vya habari, nami nilipongeze hilo. Lakini pia umesema ada za leseni zinalipwa kwa dola na ni kubwa. Mimi kama mdau wa chombo cha habari naungana nao. Lakini mambo yote ni mazungumzo, sio? Na tuangalie sasa zile gharama halisi tunaweza kwendaje, kwa sababu tuliweka pia maeneo mengine leseni za aina hiyo au ada mbalimbali, lakini baada ya mazungumzo tukapunguza au kufuta kabisa. Hatutaweza kufuta kwenye leseni za habari, lakini tuangalie sasa kitu gani kipo katikati kinachofanya leseni ifike hapo. Kwa kuwa mimi ni mdau mwenzenu, nakumbuka nililipa akina Suluhu tulilipa dola 3,000 sijui kwa leseni gani, tukalipa tena dola 3,000 kwa mambo gani, lakini ndio sheria inavyosema lazima tufanye. Sasa kwa sababu tuna concern na hii sheria ni yetu wa Tanzania, hatuwezi kuwa watumwa wa sheria tunazozitunga. Taka kitako tuziangalie na tuone tunafika wapi. Kuna pendekezo la idara ya habari iende kwenye Wizara ya Teknolojia ya Habari. Kama nilivyosema, tutakaa tuyaangalie kwa pamoja. Tukiwa na justifications za kutosha, basi tunaweza tukaamua vinginevyo. Nadhani nimemaliza ambayo mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri ameyawasilisha, na sasa nijielekeze kwa ndugu yangu Mloka kutoka magazeti ya serikali. Anasema tathmini yako Kabla hukuwa rais na sasa umekuwa rais, kazi ya urais unaionaje? Na siku zako 100 unazionaje? Labda niwaambie bila kupepesa kwamba kazi ya urais ni ngumu, lakini kwa sababu urais ni taasisi na taasisi hii ina vyombo kadhaa ambavyo vinasaidia, ndipo urahisi wake ulipo, kwamba rais hafanyi kazi peke yake. Kama mnavyojua, serikali ina sekta kadhaa ambayo kila linalozuka lina sekta ya kushughulikia, na rais anapelekewa aidha kwa maelekezo au kwa maamuzi, na anapoletewa kwa maelekezo au kwa maamuzi limeshachakatwa tayari. Lakini ndani ya ofisi ya rais pia kuna wasaidizi kadhaa ambao na wenyewe wanakusaidia kuzichakata na kukuletea kwa maamuzi. Lakini niseme kwamba si rahisi kihivyo, ina ugumu wake, kwa sababu inabidi ujue kila kitu kinachotokea au kilichopo ndani ya nchi yako. Kinapokuja kisiwe kigeni kwako, usome, utafute. Kwa siku moja faili zinaingia 30, 25 ndani ya ofisi ya rais, na uziklie zote kwa maelekezo, au nyingine unashusha kwa wasaidizi kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo kazi ya urais ni ngumu, na ni ngumu zaidi inapokuwa kwamba hukujitayarisha kuichukua. Pale unapojitayarisha ukajaza fomu, ukagombea, ukalipa, ukafanyaje, ukapiga kampeni, unakuwa umeshajipanga kwamba na kwenda na yale yopo nitayakabili. Lakini kwa upande wangu nilizunguka, ndio nilipiga kampeni, nikawashawishi watu tuchagueni, nikijua kwamba nina bonge la kaka juu yangu hapa, atabeba, mimi nitakuwa ninasaidia. Lakini kwa mapenzi ya Mungu limetokea lililotokea, ule mzigo sasa umekuja mabegani kwangu. Sikupata uzito sana kuupokea kwa sababu nilikuwa najua kilichomo. Nilikuwa najua tumeahidi nini kwa wananchi. Nilikuwa najua tumejipangaje kutumikia wananchi. Lakini kulifanya wewe sasa kama wewe lina ugumu wake. Hata hivyo, nataka niwathibitishie kwamba ninaliweza kwenda nalo. Na usaidizi wa taasisi zote hizo, lakini pamoja nanyi waandishi wa habari, tutafika. Kwa pamoja tutafika. Hii sio kazi yangu peke yangu, ni yetu sote. Lakini katika siku 100 nilizokaa kwenye madaraka, hata mimi nilikuwa nasikiliza siku tatu hizi, kila sekta ilikuwa inasema yaliyofanyika. Mengine mimi mwenyewe nashangaa, he, na haya yamefanyika. Ah, hivi na hili limefanyika. Ah, hivi. Kwa hata kwangu mimi ilikuwa ni news, ni taarifa nilikuwa nazisikiliza. Lakini ninayoweza kukwambieni ni kwamba tumeweza kuhimili vishindo vya kuteremka kwa uchumi wa dunia kutokana na janga la COVID. Tanzania tumeweza kulihimili, kwamba thamani ya pesa yetu bado iko stable, mfumko wa bei uko vizuri, lakini tuna akiba ya kutosha ya fedha za kigeni inayoweza kutuchukua hata miezi 6 bila kukusanya nyingine yoyote. Tuna akiba ya miezi 6 mbele, na kiasi hiko ni kiasi ambacho kidunia kinakubalika, na ndivyo kati ya vigezo vilivyotupandisha kwenye uchumi wa kati. Sasa hivi tuna kama dola za Kimarekani bilioni 4 milioni 970 kama akiba yetu, ambayo ukipiga kwa matumizi yetu kwa mwezi wa Tanzania inatuchukua kwa muda wa miezi 6. Lakini mfumuko wa bei bado tuko 3.3, kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwahakikishie kwamba ile miradi mikubwa tuliyoianzisha, bwawa la kufua umeme na mradi wa reli SGR, bado inakwenda vizuri, na mipango yetu ni kwamba tutakwenda kama tulivyojipanga. Labda la Mungu tena kubwa litokee, tutakuwa halina uwezo, hatuna uwezo nalo kulizuia, lakini kwa mipango yetu ya kiserikali tutakwenda kama tulivyojipanga.
Kwa hilo nalo linakwenda. Lakini pia niseme kupitia bajeti hii tuliyoipitisha sasa hivi, tumepanga fedha nyingi tu katika miradi yote, umeme vijijini, maji, barabara za vijijini, na tuna mipango kadhaa ambayo tunaweza tukapata fedha na miradi hii ikaenda kama tulivyojipanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niseme tuko stable, tunakwenda vizuri, na inshallah kwa msaada wenu na misaada mingine tutakwenda vizuri. Nina imani tutakwenda vizuri. Lakini ndugu yangu Lusanga wa TBC yeye ameulizia corona hali ilivyo, haoni kama bado tuko madhubuti au tuko serious kwenye kupambana na hili jambo, lakini anasema umejipangaje Rais na hili janga la corona? Labda niseme kwamba nilipoingia madarakani nilitamani tushughulike na hili jambo kama linavyoshughulikiwa ulimwenguni, na kwa hiyo nikataka kujua ukubwa wake na tunalo hili janga ndani ya nchi kiasi gani. Nikaunda kamati ya wataalamu ambao niliwapa wiki 3, wakaenda wakafanya, wakaleta ripoti ya kwanza. Walipoleta ripoti ya kwanza kwa muda ambao niliwapa, nikawapa tena kazi, nikawaambia sasa kajipangeni tena, tuambieni kitaaluma kabisa tunakwenda kulishughulikia vipi, hasa tunavyokwenda huko kwenye mambo ya chanjo kama dunia inavyotaka, tunakwendaje, tunazipataje, na ni zipi ambazo tunatakiwa kama kuzinunua au kuziomba, ni zipi, tunaziwekaje, uwezo wetu ukoje wa kustore hizo chanjo na mambo kama hayo. Lakini kwa upande wa pili tulikuwa tuna international community ambayo inaishi hapa Tanzania, wale watu wanaofanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa na wengine international community ambao wako hapa, lakini pia kuna communities kama za Wachina na wengine ambao wanaishi hapa na walikuwa wanaomba sana tuwaruhusu chanjo zao ziletwe wapate kuchanjwa, na ndio ikanisukuma sasa, hebu tuone tunaweza kwenda vipi. Lakini kundi la pili nikawaambia sasa, nyinyi nendeni kajipangeni kwa hali yetu ya kiuchumi na hili janga tulilonalo, tunaendaje? Fedha hii ya kupambana na hili janga tutapata wapi? Tunaanzia wapi? Na hiyo kazi niliwapa kama mwezi mmoja, wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Wamekwenda, wamejipinda, wametuletea. Juzi tulikaa kwenye baraza la mawaziri kujadili sasa yale tuliyoletewa, na maamuzi yetu ni kwamba twende na dunia inavyokwenda, lakini tulichokiona ni kwamba wimbi la kwanza lilituathiri Tanzania, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulichukua hadhari zote. Wimbi la pili limepiga, limetuathiri Tanzania kidogo kikubwa kuliko lile wimbi la kwanza, na sasa wimbi la tatu tayari limepiga ulimwengu, linakwenda. Nataka niwe mkweli, Tanzania tuna wagonjwa katika hili wimbi la tatu. Mpaka taarifa nilizozipata juzi, nadhani kuna wagonjwa kama 100 na kati yao si chini ya wagonjwa 70 na wako kwenye matibabu ya gesi, wengine wako kwenye matibabu ya kawaida, mpaka takwimu za juzi. Sasa ukiangalia si wengi, lakini hatuna budi kujikinga wasiongezeke, tujikinge wasiongezeke. Kwa hiyo hatua tuliochukua kwanza, tuliamua kwamba twende na ulimwengu unavyokwenda, tuchanje.
Na tuchanje kwa hiari. Tanzania anayetaka atachanja, asiyetaka atajisikiliza nafsi yake mpaka atakapotaka kuchanja basi atachanja. Kwa hiyo tumesema kwanza tuchanje, na tumeamua hivyo kwa sababu gani? Watanzania wengi ambao ni wafanya biashara wameshakwenda kuchanja, wametoka nje ya nchi na wamekwenda kuchanja. Wengine wamechanja Dubai, wengine wamechanja Afrika Kusini, wengine wamechanja wapi huko wanakokwenda wamechanja, na wako hapa wanakwenda vizuri, wanakwenda na shughuli zao. Kwa tukasema chanjo sasa itakuwa si lazima, ni hiari ya mtu. Lakini tukakubaliana kwamba international community tuziruhusu zilete chanjo zao, wakishirikiana na wizara yetu ya afya na wataalamu, zipokewe, ziwekwe, zichanjwe chini ya usimamizi wa wataalamu wao na wetu, halafu wakimaliza hiyo process iwe imemalizika. Lakini chanjo hii huchanji mara moja, lazima uchanje mara mbili. Tutawasimamia tena wakija kuchanja mara ya pili. Kwa upande wetu Tanzania, kuna kitu kinaitwa COVAX Facility, ambao wote wenye uchumi wa chini ndio tunaingia huko. Ukiingia huko tarehe 15 Juni ilikuwa ni mwisho wa kuingia kwa wale watakaopata chanjo mwaka ujao wa 2022. Kama hukusema mimi nimo mpaka tarehe 15 Juni mwaka huu, chanjo utakayopata ni mwaka wa 2023 ndio unaweza ukapata chanjo. Kwa hiyo tukaharakisha Tanzania tukasema na sisi tumo. Mengine ya kuagiza na chanjo ipi na nini yatafuata, lakini tumeharakisha kusema na sisi tumo. Kwa sasa wataalamu wetu wanafanyia kazi sasa chanjo ipi ije Tanzania na kwa vipi. Tunaweza tukawa na milango miwili, tukawa na wale ambao wako tayari kulipa wakachanja kibiashara wakachanjwa, lakini kuna zile ambazo za kuchanja wananchi, inategemea uwezo wetu. Lakini taarifa faraja ni kwamba wameshajitokeza mashirika mengi ambayo wanataka kusaidia Tanzania, lakini sasa sio tu msaada, wataalamu wetu waseme kama ni msaada ni chanjo zipi ambazo Tanzania tunaamua kuchanja, baada ya wao kufanya uchambuzi wa kitaalamu na kurekomendi ni zipi. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi ndugu zangu, wala hatujalipuza. Lakini nasema kwamba kazi ya kupambana na korona si ya serikali peke yake. Serikali tutafanya upande wetu kama haya niliyowaambia, lakini wananchi kwa ujumla wetu tujitahidi kuchukua hadhari zile zile tulizokuwa tukichukua. Kama tunahisi kufukiza nyungu kuna kusaidia, go and do it. Kama tunahisi sijui kumeza dawa gani kutakusaidia, do it. Lakini sisi tunazozihimiza ni zile ambazo wataalamu wanatuambia. Osha mikono maji tiririka, weka usafi, vaa barakoa, social distancing na mambo kama hayo. Kwa tunawataka wananchi wachukue hatua zote, tahadhari zote hizo, ili tupunguze makali ya hili janga. Kama taarifa mnavyozisikia, wenzetu ambao wameshapigwa huko hali ni mbaya sana. Hata majirani zetu hali ni mbaya sana. Tanzania maeneo ya mipakani tayari tumeanza kupokea hizo taarifa. Kwa hiyo huko ambako hali sio mbaya kiasi kile, tuende tujikinge ili isije. Kila mmoja afanye wajibu wake, yeye, familia, watoto. Kingeni sana watoto. Kwa hiyo hili niseme kwamba ni letu sote, lakini kwa yale ambayo serikali tunatakiwa kufanya ni kama haya ambayo nimewaambia, tunaendelea. Na kwa bahati nzuri tuko vizuri. Mashirika mengi yamejitokeza kutusaidia. Tuna pesa kama milioni 470 dola ambazo tunatakiwa kujipanga nazo sasa, nusu kuagiza hivyo vifaa, chanjo na vifaa vingine.
Vya kupambana na hayo maradhi, lakini nusu ni kama bailout kwa zile sekta ambazo zilikuwa zimeathiriwa sana na maradhi haya. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba tuko vizuri na serikali yenu iko imara kwenye hilo. Ndugu yetu Majura Abdallah Issa, yeye alikuwa anauliza teuzi. Umeteua sana vijana. Sasa wale waliopiga CCM oye, wazee wakae pembeni? La hasha. Na nataka nikwambie kwamba vijana kwa definition ya sera na sheria ya Tanzania ni kutoka miaka 15 mpaka 35. Lakini kwa Watanzania wote mlioko ndani ya ukumbi hapa ni vijana na mmeshapita huo umri, na waliochaguliwa ni almost age zenu. Kwa hiyo ni vijana wa Kitanzania, sio vijana by definition ya kisheria na sera, ni vijana wa Kitanzania ambao wengi wao walipiga hizo CCM oye. Na kwa sababu nafasi zenyewe chache, hatuwezi kumchukua kila aliyosema CCM oye apate nafasi, hapana. Lakini nilisema mapema kwamba mimi nitachukua kila ninayemuona anaweza kufanya kazi na kuchangia au kuzalisha kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo humo ndani kuna mchanganyiko. Kuna waliotoka moja kwa moja kwenye vyama vya upinzani wakaingia, kuna alikuwa mpinzani lakini karudi siku za karibuni, nimeona ananifaa, nimechukua. Kuna wenyewe waliokuwa CCM tumechukua. Kuna wasovyama humo ndani, waandishi wa habari by profession, nyie mnajifanya hamna vyama, lakini tumechukua nao, tumechukua. So no one is left behind. Karibu kila sekta nimenyakua nyakua, ili wote kama navyosema tukajenge taifa, kila mmoja achangie katika ujenzi wa taifa hili. Kwa hiyo hiyo ndio msimamo wangu. Wazee kabisa tunawapumzisha, lakini wazee vijana tunakwenda, nikiwemo mimi mwenyewe. Anna Mwasoke, mafunzo kwa wanahabari hasa wa mitandaoni. Waziri wa Habari na Katibu Mkuu wako hapa wamesikia, na nawaagiza mkalisimamie hilo. Sijui kama nilipata jina vizuri, Martin wa Radio Tumaini, yeye anataka vikao hivi vya waandishi wa habari viwe mara kwa mara. Pengine haitakuwa mara kwa mara kama mnavyotamani, lakini nitajitahidi labda kwa mwaka mara mbili tukae tujadili, tuone mwelekeo wetu tunakwendaje. Amini Mgeni, TBC, kilimo, utaratibu wa masoko. Hapa somo ni kubwa kidogo. Kwenye masoko tuko vizuri. Rwanda wanakula, Kenya wanakula, Uganda wanakula, South Sudan wanakula, majirani zetu wote, Burundi wanakula, Komoro, Tanzania ndio ghala lao la chakula. Kwa hiyo jirani zetu wote wanakula. Yaliyokuwa ya kutukwamisha ni masuala ya usafiri na usafirishaji. DRC kwa mfano, DRC Tanzania hata tuzalishe mara 20 ya tunachozalisha leo, chote kinaweza kuingia DRC na kikaliwa na kikaisha, lakini jinsi ya kusafirisha na kufikisha kule ndiyo mtihani, na ndiyo maana tukajiwekeza kwenye miradi ya usafiri na usafirishaji. Reli hizi, mabarabara haya, madaraja tunayojenga kama lile la JPM la Busisi Kigongo, yale yote yataturahisishia sasa matreni, malori, magari mengine kuweza kusafirisha. Lakini hata kwenye maziwa yetu tunajenga, tumejenga meli, tumekarabati meli na kujenga mpya. Juzi nikiwa Mwanza tumeweka saini meli nyingine tano, zote zitasafiri kwenye maziwa na moja kwenye bahari kwa ajili ya Komoro na maeneo mengine.
Lakini lengo ni kuchukua mazao tunayozalisha Tanzania kupeleka kwa majirani. Kwa hiyo tatizo si soko, soko lipo. Ukija kwenye Afrika Mashariki soko lipo, ukienda SADC soko lipo. Tatizo ni jinsi ya kufikisha mazao katika maeneo hayo, na ndilo ambalo tunalifanyia kazi kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo kwenye masoko si tatizo kubwa, lakini wakati mwingine nikiri pia kwamba kule ambako kunaweza kufikika kulikuwa kuna vikwazo visivyo vya kikodi, tunaita non-tariff barriers. Kwa mfano halisi ulikuwa Kenya. Tulikuwa tunakwenda kwa majambo tu ya chini chini huko, malori yanakaa mpakani mwezi mzima hayawezi kuvuka kupeleka mahindi Kenya. Lakini Kenya watu wanataka mahindi, watu wanataka mambo mengine. Na huku Tanzania tunataka vitu vitoke Kenya viingie Tanzania. Lakini ziara yangu Kenya imekwenda kusafisha kila kitu. Sasa hivi njia zimefunguka, vyakula vinakwenda na kutoka Kenya bidhaa zinaingia Tanzania. Kwa hiyo wakati mwingine ni mlahaka tu na jirani zako unaweza ukamaliza matatizo yaliyokuwepo. Mafunzo ya watumishi kazini tunalichukua. Ni kweli lazima kuwe na refresher courses kutoka sasa hivi na halafu daraja kwa daraja, ambazo nikiri kwamba kwa muda mrefu tulikuwa hatukufanya, lakini vile tunavyosema kwamba sasa Tanzania iko kwenye uchumi wa viwanda na tunataka kukuza huduma, lazima tukasafishe uelewa na utendaji kazi wa watendakazi wetu. Lazima tuwaingize kwenye mafunzo, tuwasaidie kuyajua yaliyopo sasa na kurekebisha utendaji wao. Mwenyekiti wa TAMWA ndugu yangu Joyce anauliza udumavu wa watoto. Ni kweli nataka nikiri kwamba tatizo hili Tanzania lipo. Udumavu wa watoto, watoto kwenye uzito mwepesi, utapia mlo, matatizo haya tunayo. Lakini niwaambie yanapungua jinsi tunavyokwenda. Na kwa nini yanapungua? Yanapungua kwa sababu nilipokuwa makamu wa rais nilijipa kazi ya kushughulika na sekta ya afya na nikashughulika na afya ya mama na mtoto. Kwenye afya ya mama na mtoto tulijielekeza sana kwenye ujengaji wa vituo vya afya na zahanati ili kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, na kwa kiasi fulani tumeweza. Lakini pia nikajiingiza kwenye suala hili la lishe. Nikaingia mikataba na wakuu wa mikoa, na kila mkuu wa mkoa nilimtaka asimamie lishe kwenye mkoa wake. Mbaya zaidi ilikuwa kwenye ile mikoa ambayo tunaita ni mikoa ya vyakula, mikoa ya katikati hapa, Morogoro, Iringa, Mbeya na kanda za juu kusini, ndio mikoa ambayo ilikuwa inalima vyakula vyote, lakini ndio mikoa yenye kiasi kikubwa cha utapiamlo na udumavu mpaka Kigoma kule juu. Kwa hiyo kwa kuingia mikataba na wakuu wa mikoa nilikuwa na wabana na wameweza kupunguza hali hii kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa nitaifanya hiyo kazi nikiwa katika kiti hiki cha urais, ambapo najua wakuu wa mikoa sasa watakwenda kujituma zaidi ili kuondosha tatizo hili. Swala kubwa ni elimu, ndio tumegundua kwamba wakina mama wengi, lakini familia nyingi zinakosa elimu za kulisha vizuri, lakini pia kujipangia muda wa kutunza mtoto. Kama mnavyojua wote tumetoka vijijini hapa. Mama anaamka asubuhi, anatayarisha chakula, anatayarisha uji wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaachwa na mwenzio wa miaka 5, mtunze mwenzio. Mama anakwenda shamba mpaka saa 9, saa 10. Lakini wengine anapokwenda shamba, mikoa ya katikati hapa kuna kitu kinaitwa ulanzi. Kwenye uji ule kunadokezwa na kijiulanzi pap. Kwa hiyo mtoto akipigwa chupa lake la uji, bakuli la uji na kile kitu kimo, anaupiga usingizi mpaka karibu mama anarudi. Yule dada yake anachokwenda kutizama hajaamka, anakwenda anacheza, anarudi hajaamka. Lakini kipindi kile mtoto alicholazwa anakosa milo miwili inampita. Kwa hiyo mpaka mama arudi.
Kwa hiyo anakunywa kiasi kidogo na kingi wanakunywa wale wakubwa. Kwa hiyo ni swala la elimu, ni swala la kuelewesha wakina mama na familia za upande ule, na hiyo inafanyika vizuri sasa. Mategemeo yetu kwamba tutakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa swala hili la udumavu, kwa sababu chakula kipo, hakuna shida ya chakula kule. Lakini pia ameniuliza suala la kitu gani vifunguliwe kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hebu Tama, uliniuliza kitu gani swala la pili? Magazeti yaliyofungiwa yafunguliwe kwa mujibu wa sheria za nchi zetu. Waziri yupo amesikia, lakini najua kwamba kuna magazeti yameshamaliza nani adhabu zao, na wanachotakiwa kufanya ni kuprocess leseni upya, waende wakaprocess leseni upya waruhusiwe kuendesha. Hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kama wapo waliomaliza adhabu zao, waende wakaanze process upya, huko mbele watafunguliwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu adhabu zimeisha, hakuna tena swala la kufunguliwa, ni kupewa leseni mpya wakaendelea na kazi yao. Lakini niseme hapa kwamba sheria za nchi lazima zifuatwe. Lakini ukiacha sheria za nchi, kuna ile heshima tuna adabu ya Kiafrika, ndugu zangu. Huwezi kusimama na gazeti lako ukamchambua mtu, ukaanza kumchambua Samia Suluhu pe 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 pe, mengine ndio, mengine sio, mengine ndio, mengine sio. Ezifu wewe hukuzaliwa na mama wala uko kwenye familia yako, huna mke, huna mama, huna nani, unachambua tu. Kuna ile heshima na adabu ya Kiafrika. Tukienda hivyo hakuna atakayefungiwa wala nini. Nimesema katika vikao vingine, tukosoweni kama serikali, lakini tukosoweni, tuonesheni na njia, na tunapokosea nasi tutakuja kusema tumekosea, tunaomba radhi, sasa twendeni pamoja katika njia hii. Kwa hiyo heshima tuna adabu ya Kiafrika, ndugu zangu, twendeni pamoja, tutafika. Lakini ameniambia pia kuna swali lile la ripoti ya miezi 3 ambayo niliwapa kazi mkaguzi wa mkuu wa serikali. Kwa bahati alichelewa kidogo kumaliza wiki. Leo ni lini? Jumatatu. Leo Jumatatu niko nanyi, Jumanne kesho na kikao cha NEC pale Dodoma, Jumatano napokea ripoti zile ambazo ziko tayari. Alishaniambia toka wiki iliyopita niko tayari mama kuleta ripoti, lakini nikawa kazi zangu nyingi mno. Nadhani Jumatano au Alhamis napokea hizo ripoti na umma utajua kilichomo katika hizo ripoti. Stella Gumbo ndio eh? Ni Stella? SDGs, jitihada gani zipi unafanya? Zipo nyingi ndugu yangu. Katika kila sekta tunafanya kazi kuendana na malengo ya SDG katika kila sekta. Kwenye hili ulilolisema la kufikia malengo ya 50 kwa 50, nikiri bado hatujafika, lakini nadhani teuzi za hivi karibuni umezisikia. Kwenye uwaziri bado tuko kwenye asilimia 20 na karibu 30, lakini kwenye wakuu wa mikoa na kwenyewe tuko kwenye 30 na tunasogea. Kwenye marasi tumekwenda mpaka 40 na nadhani 45, 46, tunasogea kwenye 50. Juzi nimetoa kwenye wakuu wa wilaya nimefika nadhani asilimia 44, tunasogea kwenye 50. Vivyo hivyo na wengine watakaoteuliwa tunakwenda hivyo, lakini kuna upande wa pili wa sekta binafsi, na wenyewe pia jitihada inafanyika kuhakikisha kwamba wanawake wanaingia kwenye mabodi katika kufanya maamuzi au wanachukua nafasi za uongozi kwenye mashirika binafsi, na kule nako wana mpango maalum wa kusomesha kozi maalum. Wanawake wote ambao wamefikia level fulani wanaingizwa kwenye hiyo kozi, wakihitimu wanakaa kwenye kanzidata Ya kuingia kwenye bodi na kuchukua nafasi katika uongozi wa hayo mashirika. Umeniuliza vifo vya mama na mtoto, nadhani nimejibu nilipokuwa nikijibu lile la utapia mlo na effort yetu kwenye ujenzi wa vituo vya afya na zahanati. Na nataka nikwambie kwamba kwenye upande wa watoto kazi nzuri sana imefanyika. Tumepunguza utapia mlo, lakini pia kutokana na huduma za afya zilizoko tumepunguza sana vifo vya watoto. Miaka miwili mitatu nyuma tulikuwa tuna vifo 57 katika vifo 1,000. Sasa hivi tuna vifo 7 katika vifo 1,000 kwa upande wa watoto. Lakini kwa upande wa kina mama tulikuwa tuna vifo 500 na katika vifo 100,000. Sasa hivi tumeshuka katika vizazi 100,000. Sasa hivi tumeshuka tuko kwenye 320 23 katika vizazi hai 100,000. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Kwenye mabadiliko ya tabia nchi tunajitahidi, tatizo ni kubwa, changamoto ni kubwa ndani ya nchi yetu, tunajitahidi kuelimisha watu ili tuende vizuri na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini wale wanaokaa Dodoma, walio Dodoma kama mimi, nadhani tunashuhudia hali ya hewa ya Dodoma sasa. Ule ukungu mwekundu uliokuwa kwenye anga kwa muda mrefu Dodoma sasa hakuna. Na hakuna kwa sababu miti imepandwa mingi. Kwa hiyo vumbi lile linafyonzwa kwenye miti na afya za watu zinapata nafuu. Lakini jengine, hata hali ya hewa yenyewe, kuna kipindi Dodoma ubaridi uliondoka kabisa. Sasa hivi kidogo umeanza kurudi. Na wale tunaoishi Dodoma, ukikaa Dar es Salaam muda mrefu au Zanzibar, wanasema ngoja nimalize niende zangu Dodoma. Unafuata tu hali ya hewa ilivyo nzuri huko. Na maeneo mengine nako tunavyopanda miti, hali ya hewa tunakwenda kuirekebisha. Kwa mabadiliko ya tabia nchi tuna jitihada ipo, tunakwenda nayo vizuri. Kwenye COVID-19 waandishi wa habari wanashiriki vipi? Hilo nataka niwaachie nyinyi na jukwaa lenu na vyombo vyenu vya habari. Hebu kajipangeni, mnashiriki vipi? Si serikali ya kukwambieni mtashiriki vipi. Kajipangeni muone mnashiriki vipi kutoa elimu kwa Watanzania jinsi ya kujikinga na hayo mambo yote. Serikali tuko tayari kutoa taarifa, muwe nazo mikononi ili mzitumie kutoa taarifa kwa wananchi. Jengine ni takwimu zitatoka lini za chanjo, au takwimu zitatoka lini na chanjo inakuja lini, nadhani nilishajibu. Lakini vile vile kuna fedha kama zitatumika vilivyo. Nilishasema kwamba kuna fedha nyingi, mashirika mengi ambayo wako tayari kutusaidia, lakini kwanza ni hii milioni 477 nadhani ambayo nilishasema nusu ni kwa ajili ya vifaa na chanjo, lakini nyingine ni kwa ajili ya bailout kwa sekta ambazo ziliathirika sana na hili janga. Ndugu yangu Hawa wa DWD, mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa imekatazwa, lakini je, sasa lini utaifungua? Nilisema siku ile nazungumza bungeni kwamba nitakaa na wenzangu wanasiasa tuone tunakwendaje na siasa zetu katika mustakabali mpana wa taifa letu. Ndugu zangu, sasa hivi nchi yetu ina changamoto nyingi sana, nyingi sana. Tuna janga la COVID linatupiga, kuna uchumi umeshuka, tunatakiwa kuupandisha. Tuna mambo mengi sasa hivi ya kushughulikia hapa, na hili nataka niliunganishe na yule aliyeniuliza la katiba mpya. Kuna mambo mengi ambayo tunataka kuyashughulikia. Nimesema nakwenda kuifungua nchi, na nakwenda kuifungua nchi kwa sababu uchumi umeshuka, tunatakiwa kupandisha uchumi. Tukifungua nchi, tukiweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kazi ambayo tumeifanya vizuri sana. Nataka niwaambie wawekezaji waliosajiliwa Kipindi hichi cha Machi mpaka Mei ni mara mbili na waliosajiliwa mwaka jana kipindi kama hiki. Wawekezaji wameanza kuja wengi, wengi sana. Na takwimu hapa, lakini nadhani zisinipotezee muda kuzitafuta, lakini nataka niwahakikishie kwamba wawekezaji wanakuja. Sasa tunavyofungua hivi, lengo letu ni nini? Kwamba uwekezaji uwe mkubwa, ajira ipatikane, pesa izunguke mifukoni, uchumi ukue wa mtu mmoja mmoja, lakini na mambo mengi tuzidi kukusanya mapato, tutanue wigo wa mapato yetu, tukusanye kodi nyingi, tuweze kujifinance katika mambo yetu ya maendeleo. Kwa hiyo hilo linataka nchi iwe na amani, nchi iwe na utulivu, nchi iwe imesimama vizuri. Tukisema moja, mwekezaji akija akute kuna moja. Tukisema sita, akija akute kuna sita. Sasa katika kufanya kazi hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu ndani ya nchi hii. Serikali tuna jukumu hilo, vyombo vya habari wana jukumu hilo, vyama vya siasa tuna jukumu hilo, kila mmoja ana jukumu hilo, kwa sababu uchumi ukipanda, umepanda uchumi wa Tanzania na kila mmoja wetu anafaidika. Wawekezaji wakija, ajira zikiingia, kila mmoja atapata ajira na uchumi utazunguka, mifuko yetu itakuwa iko mizuri, tutaacha kulalamika. Sasa katika kufanya hivyo, lazima nchi iwe calm na iwe cool. Nimeanza kukutana na wenzangu mmoja mmoja, baadaye tutakutana kwa makundi. Lakini niombe sana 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 Watanzania, kama inavyosemwa, nimeanza vizuri. Naomba nipeni muda. Nipeni muda nisimamishe nchi kwanza kiuchumi. Tuite wawekezaji wawekeze, ajira zipatikane, uchumi ufunguke. Halafu tutashughulikia mengine. Tutashughulikia katiba, tutashughulikia hiyo mikutano ya hadhara wakati ukifika. Lakini kwa sasa hivi tunaruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano na watu wao, na nadhani mnaona ni mikutano ya ndani, kamati kuu zinakaa, halmashauri kuu za vyama vya siasa vinakaa, wabunge kwenye maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yao, lakini sio mbunge atoke eneo lake aende akafanye mkutano hadhara kwa mwenziwe. Katika maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya kisiasa. Lakini ile ye haya ingieni haya ile, naomba sana Watanzania tujipe muda tufanye uchumi wetu. Ndilo la maana zaidi kwa Watanzania kuliko haya mengine. Sisemi katiba sio ya maana, ya maana sana, lakini naomba nipeni muda niisimamishe Tanzania kiuchumi kwanza, halafu tutatizama mengine. Wanasema economic power buys political power, si ndio? Kwa hiyo acheni tujijenge kiuchumi and then tutakwenda huko kwenye kutafuta kisiasa. Kwa hiyo kwa hilo niombe sana Watanzania, nipeni muda. Nipeni muda nisimame tuijenge nchi yetu, mimi pamoja na nyie, halafu tutatizama mengine. Bwana Sungura ambaye pia ni mneki wa Uhuru Media, changamoto ni zipi, mambo ya kutia moyo ni yepi? Hey, mengi. Nikisikia kila mtu anasema katika mia hizi mama kafanya, katika mia hizi mama kafanya. Wasanii wamesimama na kuimba mama mama kafanya, katufanyia, katufungua, katufanya. Inanipa moyo. Na si tu moyo, lakini mnanipa changamoto, inanichemsha nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo inanipa muda wa kukaa na kufikiri sasa nifanyeje? Nimwite nani, nikae niongee na nani? Na ndio maana nimevumbua hii ya kukaa na makundi. Tuzungumze, niwasikie, wanisikie, tubadilishane mawazo, tuone tunakwenda vipi. Kwa hiyo yapo mengi yanayonipa moyo. Watanzania ni watu rahimu sana. Ukiwafanyia kidogo tu wanashukuru. Mimi sidhani kama siku hizi 100 nimefanya makubwa ya shukurani niliyoiona kwa Watanzania. Wameshukuru mno sana.
Maombi kila pembe, makanisani maombi, misikitini maombi, kila pahali maombi. Kwa hiyo shukrani ile inanipa moyo na inanipa nguvu, ari na mori ya kwenda kufanya makubwa zaidi. Na ndio maana naomba muda tuwe na utulivu ili tufanye mazuri zaidi. ITV alitaka katiba mpya, nadhani nimeshajibu babangu. Tiba asili kwenye uviko nimesema. Wajua tiba asili hizi zimetutibu sana, zimetibu wazazi wetu generation na generation. Kwa kama zipo zile zinazofanya vizuri, na ndio maana serikali pia imeweka kitengo hicho cha tiba asili, kuna na bodi na nini, tiba asili na tiba mbadala, kwa kujua kwamba hizo nazo ni dawa. Kwa hiyo bodi hiyo ishirikiane na wanasayansi waangalie zile dawa zilizotumika kipindi chote hiki, waziangalie, wazipime. Kuna ambazo walizipima wakaziona zinafaa, wakaziingiza kwenye mtiririko wa dawa za kutumika. Sasa wagunduzi hawa wa tiba asili wako wengi. Kwa hiyo tunaitaka hiyo bodi ya tiba asili na tiba mbadala, hiyo taasisi ikae izitizame zile wanazohisi zimekidhi vigezo zitumike. Tuna wakati mwingine tunabeza hizi tiba asili, lakini kuna ukweli kwamba zinachangia. Nilikuwa naangalia article moja jana nje, walikuwa wanasema jinsi ya kujifukiza. Wanasema ukifukiza kichwa ni siku za awali, maradhi yakikupata tu pale, wadudu wakiwa bado hawajateremka, ukifukiza hivi unawahi kuwaua, wanatoka wanateremka, wanakwenda na system. Wakishuka hapa lazima ufukize mwili mzima, lakini pia kuna mambo mengine lazima ufanye kwa kifua, ili pale walipokaa. Na ile article ilikuwa inaonesha vitunguu tu, vitunguu maji, kakatakata mtu kaweka kwenye gloves, alafu anasema sijui kachukua Vicks kapaka kifuani, kitunguu kile kaweka na maji kiwe kafunga kifuani, 3-4 days corona imeondoka. So kuna vitu kama hivyo ambavyo tuna learn kutoka nchi nyingine, maeneo mengine na nini, lakini kuna ujuzi wa humu ndani. Kwa kama unafanya kazi watu watumie tu, kama vinafanya kazi watu watumie tu. Hatuwezi kubeza kabisa na kusema hapana tiba asili na tiba mbadala, no. Wanasayansi watusaidie, vinapofanya kazi wavipromote vifanye kazi. Nadhani kwa maswali ambayo nimepewa yamewekwa hapa, nadhani nimeyamaliza. Labda kama nimeacha aliyeuliza sikumjibu, nitoe nafasi hiyo anikumbushe lipi ambalo nimeliacha. Nadhani wote wameridhika nimejibu, na kwa maana hiyo sasa MC.
Na Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa muda wako na kuweza kuzungumza na wahariri na waandishi hawa wa habari. Tuseme basi wakati tukimruhusu Mheshimiwa Rais kuendelea na ratiba zake,
Kabla kuniruhusu, nadhani kuna mambo machache ya kusema ni waage, si ndio? Kuna mambo machache ya kusema ni waage ndugu zangu wahariri na wafanyakazi wa vyombo vya habari. Basi nihitimishe kwa kueleza kuwa mimi binafsi naridhika na mafanikio tuliyoyapata katika kipindi hiki cha siku 100 zilizopita. Nafahamu kuwa bado tuna safari ndefu. Hizo ni siku 100 tu, hata mwaka ni robo mwaka, si ndio? Mwaka una 360 na hata robo mwaka bado na masiku kidogo ndio itatimia robo mwaka. Kwa hiyo tusiridhike na tulioyaona ndani ya siku 100. Twendeni tukafanye kazi. Kazi iendelee. Mimi na nyinyi, kila mmoja kwenye sekta yake, twendeni tukafanye kazi ili twende vizuri. Nilizungumza na ndugu zangu wanawake, nikawaambia jamani, mkitaka nifanye vizuri, kila mwanamke pale alipoende akafanye kazi mara mbili anayofanya sasa hivi.
Ili mchango wetu uwe mkubwa, tuonekane tumefanya vizuri, kwa sababu sitaonekana peke yangu, ni wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo wanawake na wanaume wote, twendeni tukafanye kazi, kila mmoja pale alipo, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara, mvuvi, yoyote yule, twende tukafanye kazi, tujenge taifa letu. Ni taifa la Watanzania, wala sio taifa la mtu mmoja wala kabila fulani, ni la taifa la Watanzania wote. Twendeni tukafanye kazi, tujenge taifa letu. Mwisho nirudie kuwashukuru kwa kuja hapa Ikulu. Nafurahi tumezungumza, mmeuliza, nimeyasikia, nimejibu yale ambayo niliyoweza kujibu, lakini ambayo sikuyajibu niwaahidi tunayachukua, tutayafanyia kazi. Kuna yale ambayo nimeahidi kwamba tutaitana na nimewapa kazi wizara, mkae kuanza huko chini, pengine mnaweza mkapata masuluhisho, mkiyakosa mtakuja kwetu juu tuamue kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kuwa nami jioni hii. Asanteni sana na kazi njema.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa muda wako huo wa kuzungumza nasi pamoja na wahariri na waandishi wa habari. Pia ndugu wahariri na waandishi wa habari, wakati Rais akiwa anaelekea katika ratiba zake nyingine, nje tumeandaliwa vinywaji na vitafunio. Wakati huo Barnaba, basi wakati Mheshimiwa Rais anaondoka uweze kutumbuiza ili kuweza kumsindikiza. Nasi baada ya Rais kuondoka hapa tutaelekea huko nje ili kuweza kupata vinywaji hivyo. Mheshimiwa Rais, sasa unaweza kuendelea na ratiba yako. Asante.
Asante mama kwa maneno yako mazuri. Asante mama kwa hotuba yako nzuri. Sisi wasanii tunakushukuru.